Jambo na karibu katika dondoo za magazeti ya Tanzania leo Ijumaa Septemba 10 mwaka 2021. Jina langu ni Mohamed Hamad wa Mudisha TV. Karibu. Mkononi mwangu ninaanza na gazeti la Nipashe. Hapa habari kubwa zaidi ni kizaazaa Kariakoo. Machinga avua nguo kutetea meza yake isichukuliwe. RC atoa tamko. Endelea ukurasa wa pili kwa habari zaidi. Habari nyingine ni Sabaya kortini, rushwa uhujumu uchumi. Habari hii utaendelea kuipata, ni mwendelezo wa habari za aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni ripoti maalum, begi kubwa la mwanafunzi. Hii ni habari ambayo ni ripoti maalum, inasema hadhari yatolewa uzito, madaktari waonya maradhi. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 4. Soma kupitia gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni Jamvi la Habari. Habari kubwa zaidi hapa, Samia awatua kina mama ndoo kichwani. Ni habari njema kabisa. Aidhihirishia shilingi bilioni 207 kupeleka maji vijijini. Kwa mwaka huu wizara imepanga kuingia mikataba 1176 ya miradi ya maji vijijini. Lengo ni upatikanaji wa maji vijijini kufikia asilimia 85. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari na katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ni Uingereza yaipongeza Tanzania kuboresha mazingira ya biashara. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine ni abiria ATCL sasa waweza kulipa nauli kidogo kidogo. Hii habari ni njema kabisa kwa usafiri na imeandikwa, inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine ni waliopanga biashara barabarani da wapewa siku 7 kuondoka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana gazeti la Jamvi la Habari, sasa naelekea katika gazeti la Majira. Hapa habari kubwa inaeleza neema kwa walimu wanayejitolea yaja. Hii ni habari njema kabisa ya ajira. Wanasema sasa kupewa kipaumbele ajira zinazotangazwa, kuandaliwa mfumo maalum wa kuwatambua. Masharti magumu kwa wanaohama maeneo ya pembezoni. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Ni habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili. Habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni kuhusiana na fursa, kwa maana ya serikali yatangaza fursa za uwekezaji nchini Misri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine, CCM yapongeza Rais Samia Suluhu kutunikiwa uchifu. Hii ni habari njema kabisa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira ukurasa huu wa kwanza, lakini kwa habari zaidi utapata katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ni vigezo mafunzo ya miradi ya kimkakati kuhusishwa. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Tukiachana na gazeti hilo la Majira, sasa nakamata gazeti la An-Nur. Habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele hapa ni kauli ya Waziri Kabudi yapingwa. Dondoo ndogo hapa inasema kwamba ni kuhusu ubatili wa uhalali wa ndoa, aambiwa ndoa kwa Waislamu ni ibada. Hii ni habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la An-Nur kwa siku hii ya leo ya Ijumaa. Habari nyingine hapa ni 51 bado wapo gerezani Butiama, ni wale wenye tuhuma za ugaidi wasota upelelezi tangu mwaka 2016. Ni habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la An-Nur katika ukurasa wa kwanza. Kwa habari zaidi ukitaka utaweza kununua gazeti lako hilo. Lakini habari nyingine ni kuhusu Hamza. Anasema kwamba Hamza atetewa, wananchi wataka iundwe tume huru, tume ya utawala bora yatajwa. Hii ni habari pia inayopatikana katika ukurasa wa kwanza Katika gazeti hili la Al-Nur siku hii ya leo. Habari nyingine hapa ninakamata sasa ni gazeti la Mwananchi ambayo habari kubwa inaeleza au imeandika kwamba kwa Sabaya bado pazito. Kwa Sabaya bado pazito. Aongezewa shtaka lingine jipya kesi ya uhujumu uchumi. DPP aipa mahakama Arusha kazi hukumu kesi ya unyang'anyi Oktoba mosi. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi. Inasema kwa Sabaya bado pazito. Habari nyingine ni vituo vya mafuta mwendo wa maumivu. Hapa kuna tozo mbalimbali ambazo zimetozwa kwa vituo hivyo vya mafuta. NEMC ya vikamua vituo vingine, fine za mabilioni ya shilingi zimetajwa hapa. Kwa habari zaidi utaweza kununua gazeti lako hilo la Mwananchi ili uweze kujua ni vituo vipi ambavyo vimetozwa fine hizo. Habari nyingine hapa katika gazeti hili la Mwananchi ni kibano kipya kwa walimu wa toro. Hii ni habari ambayo imetoka huko TAMISEMI, na hapa ninamuona waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu. Inaonyesha kwamba amekerwa kabisa na suala la utoro kwa wanafunzi. Achana na magazeti hayo ya habari hizo za siasa, sasa tujielekeze kwenye suala la michezo. Sasa hapa nikikamata gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa hapa inaonyesha ni Simba 2 tu fresh. Hapa ni kauli inasema kwamba Simba 2 tu fresh. Lakini habari nyingine hapa ni Nabi ashtuka apata dawa kuiua River. Makambo Yakub wapewa rungu, kafu yazuia mashabiki. Ni habari ambayo unaweza ukaipata katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti dada la Mwananchi. Na nikiachana gazeti hilo la Mwanaspoti, sasa ninakamata gazeti pendwa la Ijumaa siku hii ya leo. Kuna habari kubwa hapa inayoonyesha ama iliyoandikwa mtoto ampa Vanessa utajiri wa kutosha. Kwa undani zaidi soma gazeti lako pendwa la Ijumaa siku hii ya leo. Hadi kufikia hapo Ijumaa ya leo Septemba 10 mwaka 2021, sina la ziada. Jina langu ni Mohamed Hamad, nikutakia asubuhi njema. Kwa heri.